Yaani taji za miiba alivyopigwa Yesu kichwani, alikuwa anarudisha ufahamu wa wanawake, ufahamu wa wanaume. Kwa nini? Ule ufahamu uliibiwa na shetani pale bustanini ya Edeni. Adamu, kumbuka, alikuwa ni kichwa, sio Eva aliyehukumiwa bustani ya Edeni. Adamu baada ya kuwa kichwa, alipokula tunda alishambuliwa ufahamu. Ufahamu wa mtu ukishambuliwa, hata ukimwambia Yesu anaponya atakataa. Ufahamu wa mtu ukishambuliwa, hata ukimwambia madhabahu ya moto lao kuna uzima. Ana ndugu yake anaumwa, anasema bora afe kuliko kwenda pale. Walichofunga ni ule ufahamu. Wengine wanamhurumia, wewe twende, watu wanapona, anasema hapana, siwezi kwenda, siwezi kwenda, siwezi kwenda. Wanatunga hata mambo ya uongo kwa sababu ya kamata ufahamu. Ufahamu Yesu ndo maana walimuweka taji za miiba, walijua pale ndo wanamkomoa, wanammaliza. Kila tukio la Yesu lina maana ulimwengu wa roho. Ile taji ya miiba hii ndo maana mlevi anakuwa kama kichaa, si ndivyo? Au tapeli au jambazi, lakini siku amepokea wokovu, cha kwanza ni kichwa kinafunguka, anaanza kujuta, kwa nini nilikuwa nayafanya yale? Kwa nini nilikuwa nazini mimi? Ndio maana watu wengi, nilikuwa wapi kukutana na we baba muda mrefu, aliyekuwa anakaa makaburini.